Azam wameendeleza ubabe wao mbele ya Simba Sports Club baada ya hapo jana kuichabanga Simba kwa goli moja na kutinga hatua ya fainali na kumsubiri bingwa kati ya Yanga dhidi ya Singida ambapo mchezo utafanyika hii leo katika uwanja wa New Amaan Zanzibar. Niko hapa na Leopard John, mimi ni Yusufu Mpuma na hii ni The Golden Boot. Tunakwenda kuangazia kwa undani kabisa ni kipi kimesababisha Simba kuendelea kupoteza mchezo dhidi ya Azam. Leopard John, vipi bana?
Ndio. Swali.
Simba wamepigwa tena.
Inasikitisha sana kwa mashabiki wa Simba na Steven Barker, lakini jana tumeshuhudia mambo mengi ndani ya kikosi cha Simba exactly.
Mm. Mm, mm,
Yaani bado Simba wana shida kubwa katika eneo la kikosi chao.
mm,
Mwalimu Steven Barker ana kazi kubwa sana ya kufanya kwa Simba. Unajua kwenye mchezo wa jana nimeshuhudia vitu takriban vinne kwenye mchezo ule wa jana.
Eh.
Kwanza ni aina ya mwalimu Steven Barker, mkakati wake ambao aliingia nao jana.
Mm,
Jaribu kuangalia, alianza na 4-2-3-1, aliweka viungo wawili wakabaji kwa maana ya Alassane Maodo Kante pamoja na Nabi Kamara, and then katika wale washambuliaji watatu akamweka Jean Charles Ahoua, akamweka Elia Mpanzu Kibisawala pamoja na Neo Maema, and then juu alikuwepo Jonathan Sowah mwenyewe mshambuliaji.
mm, mm, mm,
Hao wote unakiangalia walikuwa wana sifa ya kuattack, yani watu wanne katika eneo la Simba jana walikuwa wana sifa ya kuattack, lakini wai timu haifungi mabao.
mm,
Just imagine jana kwenye mchezo hakuna nafasi ambayo Jean Charles Ahoua ameitengeneza ama kwenye kucreate.
mm,
Hakuna nafasi ambayo Neo Maema ametengeneza nafasi ya wazi. So maanake ni kwamba viungo wa Simba wamekuwa hawana ubunifu katika eneo la mwisho wa timu pinzani.
mm,
Unakuja kuangalia kwenye mchezo dhidi ya Azam ambapo jana Azam tumeona asilimia kubwa ya kikosi chao sio regular starter, yani Azam ile ilikuwa ni backup.
mm. Ni wachezaji watano tu.
Yeah, yani hao wenyewe watano sio kwamba wanaingia kwenye kikosi.
Mm,
Mtu ambaye unaweza kusema yupo kwenye first 11 ya Azam FC ni Jephte Kitambala Bora peke yake.
mm. Eh, mshambuliaji.
Wengine wote Akaminko amekuwa ni backup ya kina Sadio Kanouté, wakina bwana mdogo Msina Niliu kutokea upande wa kulia jana alikuwa Chilambo ni backup ya mtu kama vile Mwaikenda.
Mm. Chilambo. Mm,
Unaangalia Lameck Lawi ni backup ya kina Felipe Mendoza, bwana mdogo pia Twalibu Nuhu ni backup ya kina Yoro Diaby.
mm, mm,
Simba walikuwa wana first 11 yao yote ukimtoa Hussein Abel pamoja na Kameta Duchu, waliobakia wote tisa walikuwa ni regular starter ya Simba.
mm.
So just imagine unakwenda kumilikiwa mpira, unafungwa na timu ambayo imeweka kikosi cha pili, sio kama cha tatu, maana jana kulikuwa na vijana wengi kwenye kikosi cha Azam FC. So Simba wana kazi kubwa sana ya kuweza kujitathmini huko wanapoelekea, wanaenda kudhalilika ise.
Tuangalie hapo mpaka dakika ya 78 Simba hajapiga on target yoyote. Ni kipi hasa ambacho Simba jana walifeli kuweza kuwadhibiti Azam?
Kwanza ni aina ya uchezaji. Simba inaonekana bado haina muunganiko by the way. Ni kama vile wachezaji ile utimamu wao wa mwili ulikuwa bado haupo kwenye michuano ya Mapinduzi. Just kuangalia jana yani unakuja kuangalia bado yani hawakuchukulia aware mashindano ya Mapinduzi, kama vile waliingia wakiwa wanafahamu this is michuano ambayo sio serious kwa upande wao, wakati klabu yenyewe ilichukulia ile michuano kama sehemu ya kurudisha ile fatiki ya wachezaji, lakini pia mwalimu kuweza kuangalia mbinu zake anaanza kuzitengenezea wapi.
Ulikuwa wapi sasa? Mm.
Ni wazi Steven Barker ameanza mwanzo, yaani klabu ya Simba imeanza tena mwanzoni kabisa kwenye huu msimu.
Mm.
Simba msimu uliopita walituhakikishia kwamba wanakwenda kutengeneza timu ambayo itakwenda kucompete.
Mm.
Ameondoka mwalimu Fadlu Davids ameondoka. So ni wazi Simba imeanza upya, aina yao ya uchezaji unaona kabisa Simba haina malengo ikiwa inacheza. Simba imekuwa inacheza ili mradi inacheza. So timu kubwa kama Simba ambayo ina compete kwenye michuano mikubwa kama ya ligi ya mabingwa barani Afrika, and then mchezo unaofuata wanakwenda katika nchi ya Tunisia dhidi ya Esperance Sportive de Tunis.
Mm. Mm. Ni Tunis.
Unafikiria nini ambacho kinakwenda kutokea kama style ya uchezaji wao ni ile, wanafungwa na Azam ambayo ina backup players wakati wao wana first 11.
Mm. Wanasema wachezaji wa under 20 wameifunga Simba.
Yeah, of course. Sababu jana ni wazi bwana mdogo namzungumzia Twalibu Nuhu, yeah, of course alianza pia yule Abugasti aliingia kuchukua nafasi ya Kibeku.
Mm. E, yule winga yule. Mm.
Kibeku naye pia kabla ya kuumia.
Mm.
Timu za vijana hawa under 20 ambao wamekuwa wanacheza, lakini Simba wameweka full mkoko and then wakaenda kucompete. Ndio maana jana ulikuwa unaona hata mwalimu Steven Barker alikuwa anajaribu kuchange mbinu, lakini bado zilikuwa zinagoma, kana kwamba wachezaji hawana ile combination kwa sehemu moja ama nyingine.
Mm.
Yaani mashabiki wa Simba wana kazi kubwa ya kufanya na kwa msimu huu Simba wanaweza wakasema kwamba kwa sehemu wameshaingiza mguu mmoja shimoni, wanasubiria tu mguu mwingine uweze kutumbukia, waingie mwili mzima.
Mm.
Of course timu yao ina shida kubwa sana katika eneo la kucheza, yaani ukiachilia mbali eneo la uongozi ambao ndio limekuwa watu wengi wamekuwa wanalizungumza sana, lakini hata pia kwenye pitch wachezaji pia wanawaangusha kwa sehemu moja.
Ndio.
Wachezaji hawaoneshi ile fighting spirit, yaani muunganiko kwenye timu umeisha, na mwalimu hawezi kuunganisha timu by the way, kutokana na mifumo yake.
Mm.
Wachezaji wenyewe, yani wachezaji wenyewe inabidi, kwa sababu mmesha settle pamoja, mnafahamiana, ile combination ndio mnaijenga nyewe wenyewe, and then plans za mwalimu zinakuja kuongezea ile combination yenu iwe na faida kiwanjani.
Kwa nini hawezi kuunganisha timu? Mm. Mm.
Ndio maana unaona Young Africans msimu huu imepitia makocha wawili mpaka hivi sasa.
Mm.
Alianza Romain Folz akapita pale, timu ilikuwa haina fatiki vizuri.
Yeah. Mm.
Alivyokuja mwalimu Pedro Goncalves, cha kwanza akaamua kutafuta fatiki kwa wachezaji, lakini pia kuweza kuweka combinations. Ndio maana leo hii unaona Young Africans kwenye uchezaji, wachezaji wamekuwa wanafahamiana kwa sehemu, and then unakuja kuangalia wamekuwa wanapata matokeo mazuri kadri siku ya mchezo unavyozidi kwenda.
Mm.
Lakini kwa Simba hiyo umekuwa hauioni. Yaani Elia Mpanzu sometimes anajaribu kubeba msalaba wa timu, lakini anashindwa kwa sababu hawezi kufanya hivyo peke yake.
Mm.
Lakini kama ingekuwa Simba inacheza kitimu zaidi, ingekuwa ni timu bora, kwa maana katika engo ya wachezaji sio kama Simba ina wachezaji wabaya, ina wachezaji ambao wanaweza kucompete by the way.
Mm. Leopard, hapo hapo hebu tuzungumzie upande wa Simba Sports Club.
Mm.
Dirisha la usajili liko wazi sasa hivi, na ukiangalia Simba Sports Club wachezaji wanaosajiliwa na majina makubwa sana, lakini wakifika Simba Sports Club viwango vinashuka.
Mm. Mm.
Elie Mpanzu huyu sio yule, Ahoua sio huyu, Mukwala vile vile, lakini wachezaji wakiondoka kwenye timu, mfano tutamwona Che Malone Fondoh alishuka, lakini sasa hivi kwenye kikosi cha Kameruni ni panga pangua, anaanza.
Mm. Mm. Mm.
Ateba ameondoka huko anakoenda sasa hivi anafanya vizuri.
Mm.
Changamoto ni nini katika kikosi cha Simba Sports Club?
Of course ni unaweza kusema kwamba ni ugumu wa wachezaji wenyewe ndio umekuwa umetokana. Pengine tunaweza tukasema kwamba ni pressure ambayo klabu ya Simba imekuwa nayo, lakini overall unakuja kuangalia sometimes plans za walimu huwa zinawaangusha hawa wachezaji kiuchezaji, kwa sababu mchezaji mwenyewe kuna ile styling playing yake.
Mm. Mm. Mm.
Unajua timu zingine zimekuwa zinampa uhuru mchezaji jinsi ya kucheza mwenyewe atakavyojisikia, yaani mchezaji anapewa uhuru wa kucheza vile ambavyo anataka yeye.
Mm.
So pengine kwa klabu ya Simba walimu wamekuwa wanahitaji mchezaji abadilike, aingie kwenye mifumo yao. Hiyo inakuwa ni ngumu kwa mchezaji kuweza kuadapti. Ndio maana unaona akiwa ndani ya kikosi cha Simba anakuwa ana struggle, lakini akitoka akienda pengine ambapo pengine mwalimu vile anavyocheza ndio mfumo wake, au mwalimu akampa uhuru wa vile ambavyo yeye yupo acheze, inampa yeye urahisi kuweza kuonyesha good performance.
Mm.
Lakini shida kubwa kwa Young Africans, I mean kwa Simba, ukimuondoa Morris Abraham katika eneo la namba 10, Simba wana shida kubwa katika hilo eneo.
Mm. Mm.
Neo Maema poor performance kwenye huu msimu, hakuna mchango wake kwenye kikosi.
Mm.
The same kwa Jean Charles Ahoua, bado ana struggle, anachechemea.
Lakini msimu uliopita ni mfungaji bora.
Hata pia hata kama by the way msimu huu tuna jokes about msimu huu, hiyo imeshakuwa historia zaidi ya timu katika hiki kipindi ambacho timu inapata wakati mgumu.
Mm. Mm.
Watu wengi msimu uliopita walikuwa wanamterms huyu Jean Charles Ahoua kwamba ni mchezaji wa mechi ndogo ndogo, kwenye mechi kubwa haonyeshi kitu, na hiki ndio ambacho kinakwenda kudhihirika kwamba bado amekuwa ana struggle.
Mm. Mm. Mm.
Pia Mohamed Bajaber though anakuja kama vile anakataa hivi, anakuja anakata, anakuja anakata, lakini ni kiungo ambaye kama akipewa muda huenda akaimprove na akaweza kuongeza kitu.
Mm.
Lakini kwa Simba kiungo namba 10 ambaye ameonekana kuwa bora katika eneo la creativity, kwa maana eneo la ubunifu, ni Morris Abraham pekee ambaye kwa mchezo wa jana alikuwa sio sehemu ya kikosi, kwa maana alikuwa na timu ya taifa kutoka huko nchini Morocco.
Mm. Mm. Mm.
Lakini wote viungo wa Simba wamekuwa wanaangusha walimu katika hilo eneo la ubunifu ama eneo la kupika magoli katika eneo la Simba. Morris Abraham amekuwa anafanya hiyo kazi katika lile eneo, amekuwa anaweka, anakuwa kama vile grease hivi kufungua ile mianya ya walinzi.
Mm.
Lakini jana unaona walinzi wa Azam FC, Lameck Lawi alimdhibiti Jonathan Sowah, akamdhibiti Steven Desse Mukwala, akamdhibiti Baraka Mwangosi, wote center back.
Mm. Mm. Mm.
Lameck Lawi anadhihirisha yeye hakuwa beki bora chipukizi ama mchezaji bora chipukizi misimu miwili iliyopita nyuma, kwa bahati mbaya kwamba ana ubora ambao uko pale. Of course good performance nzuri kwake jana, lakini pia unaweza kaisifu mwalimu Florent Ibenge jana alivyoingia moja kwa moja. Ibenge akupata wakati mgumu, alikumbuka silaha ambayo alitumia kwenye mchezo wa NBC akamfunga 2-0.
Mm.
Ndio ambayo akaingia nayo vile vile katika mchezo wa jana, kwa maana James Akaminko ndio ambaye alikuwa ufunguo kwenye ule mchezo jana akaanza. Unaona Himid Mao Mkami na Akaminko walivyo dominate kwenye ile eneo la midfielder.
Lakini
Viungo wa Simba kama vile walikuwa hawako sharp kuliko viungo wa Azam. Viungo wa Azam walikuwa wanateleza kama vile walikuwa wamepaka mafuta, na hiyo ndio sifa ya viungo ambao wanasema ni wavunja kuni kwenye zile game kama zile. So I'm just waiting ama I'm looking toward kuiona Simba ambayo ina viungo ambao kwenye kufanya maamuzi wamekuwa ni wazito. Lakini congratulations kwa mwalimu Florent Ibenge, amedhihirisha yeye ni mwalimu wa aina gani, na hii inaashiria kwamba wakati huu Simba amekuwa ni mteja dhidi ya Azam FC. Mechi tatu mfululizo, sare 2-2, kafungwa 2-2, kafungwa 1-0 Simba Sports Club. Unaona kiasi gani ambavyo Simba amekuwa mteja siku za hivi karibuni.
Mashabiki wa Simba wanasema kwamba wao jana walikuwa wanashabikia Azam, yaani ni kwamba wamejivunja hivi.
Ya
Wanasema hawapo tayari kukutana na Yanga sasa hivi.
matumaini na yasingekuwepo, na nakwambia shehe, kama Simba angefanikiwa kuingia hatua ya fainali na Young Africans leo angefanikiwa kuingia hatua ya fainali, tukishuhudia moja kati ya game ambayo ina intensity kubwa sana, kwa maana mwalimu Steven Barker amepata, yani jana amepata testi ya hizi klabu kubwa. Pengine alikuwa afahamu mpira wa Tanzania ulivyokuwa na masimango, ulivyokuwa na ya alicheza na Simba wakati akiwa na Stellenbosch.
Si alicheza na nani?
Alikuwa yupo kwenye ardhi yake ya nyumbani kwa maana Afrika ya Kusini, lakini huku yupo ugenini. Timu yenye pressure, timu ambayo wao msimu unapoanza hadi unakwenda tamati, wao ambacho wanataka ni consistent performance ambayo ni bora, performance ambayo ina mwendelezo kwa sehemu moja ama nyingine. Lakini overall Simba wana hali ngumu katika msimu huu, na pengine tusije tukashangaa Simba msimu huu ikamaliza hata nafasi ya 4.
Maswali mafupi mafupi Leopard, kutokana na matukio ya jana tatanishi katika huo mchezo. Tuangazie kwanza ile tukio lile la Zidane Sereri na Cham.
Sasa
Ilikuwa ni kadi sio kadi?
Yeah, of course aliingia, ilistahili kwa kadi nyekundu kwa jinsi ambavyo aliingia, kwa sababu zile stadi ama zile six wanaitaga meno ya kwenye kiatu alikwenda kutua katika paja la Zidane Sereri, lakini mwamuzi akatafsiri kwamba ni kadi ya njano, lakini binafsi yangu ilikuwa ni kadi ya nyekundu, kwa maana ilikuwa ni dangerous player, alihatarisha usalama wa mwenzie kiwanjani. So mwamuzi alimpesa macho akaweza kumpatia kadi ya njano, lakini ilistahili kuwa kadi nyekundu. Pengine ni pressure ya mchezo mkubwa ambao mwamuzi alikuwa anauchezesha na akaamua kubalance kutoweza kuharibu mechi kwa kiasi, lakini kwenye kusimamia sheria za soka ilistahili kuwa kadi nyekundu ya moja kwa moja kwa Chamou Karaboue, mlinzi wa klabu ya Simba.
Tukio jingine, kipindi cha kwanza tuliona Azam amepata goli, lakini kama lina utata fulani, kama kaingia kama katoka, ilikuwa ni offside au sio offside?
Ya ukisikia offside kwanza ni mchezaji wa mwisho wa timu pinzani kuwa mbele ya mpira, nyuma ya mabeki wa timu pinzani.
Mabeki.
Hiyo ndio offside. Kuwa katika eneo la offside, yani mchezaji wewe sio, yani mchezaji kuwa katika eneo la offside sio offside, lakini mchezaji aliyeko katika eneo la offside kuhusika kwenye mpira atakuwa ndio offside.
Ni goli au sio goli?
Ni wazi Zidane Sereri alikuwa ameshazidi katika mkono wake mmoja. Haikuwa bao, ilikuwa ni clear offside kwa Azam FC.
Huo ndo uchambuzi wa Simba Sports Club. Jana wamepoteza, haya yote ndo matatizo. Kikubwa dirisha lipo wazi, Simba bado ana nafasi. Leo ni tarehe 9. Leo ni tarehe 9, bado siku 21 dirisha kufungwa. Kwa hiyo Simba mnaweza mkaingia dukani kutafuta bidhaa bora mkalete ili muweze kufanikiwa. Hii ilikuwa ni The Golden Boot. Mimi ni Yusufu Mpuma, nilikuwa na Leopard John. Tukutane wakati mwingine.